Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kwa mtu yoyote, kwa binadamu yoyote, mtu yoyote ambaye amewahi kuwa na ndoto ya kumiliki gari, basi sehemu ya kupata gari ya ndoto yake ni Akio Motors. Tumeingia mpaka Dar es Salaam. Sawa, magari kama mnavyoyaona, bei zetu ni tofauti kabisa. Sawa. Tutakwenda kuwatajia bei ambazo tunauza magari yetu, muone utofauti wa magari yanayouzwa na watu wengine na magari yetu. Na magari yetu yanatoka Japani na kwa mikoa yote utayapata magari yetu. Madereva tunao wa kutosha na wenye uzoefu vizuri sana. Labda madam, kwa faida ya Watanzania na watu wote, manake hii ni surprise boss. Kwa sababu watu wanapigwa sana, wanauziwa sana magari bei kubwa. Na pia kitu kingine tutakwenda kuwatajia bei muone tunachokizungumza sisi kwamba hizo bei zina utofauti gani na bei za watu wengine, si ndio jamani? Madam, unaweza ukawatajia bei waone utofauti, labda kuanzia kwenye IST inauzwa shilingi ngapi, Rumion inauzwa shilingi ngapi? Si mmeona jamani magari yalivyojaa yote. Labda
Bwana, tofauti zetu ni kwamba kwetu IST unaweza ukapata kwa milioni 15,500,000. Tofauti na kwingine 15,500,000 IST.
milioni ngapi? IST. Sasa hiyo inakuwa imetumika Tanzania au ni cheti?
Lakini hapana, hapana, hii ni used kutoka Japani, tena ile grade 1. Gari zetu ni grade 1 kabisa, sio kwamba unajua kuna grade 1 na 2 kule Japani eh. Sio kama hata Tanzania hivyo hivyo, lakini sasa kule bwana, sisi tunachagua gari ambayo imetumika vizuri na gari yenye kiwango kabisa. Kwa hiyo kuna Toyota Rumion na yenyewe unaweza ukapata kuanzia milioni 16. Kuna Subaru hapa unaweza ukapata milioni 20 na kuendelea. Kuna Mazda hapa kama unavyoona miaka ya mbele. Kwa hiyo gari zetu bwana, kama unataka sogea tu wewe kagua, hatuwezi kushindwana. Lakini pia tunatoa option ya kulipa 50%, alafu nyingine utakuwa unalipa kwa muda ambao tumepangiana na wewe mpaka utakapomiliki gari yako. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili yako. Vitz new model tuna hadi ya milioni 11, tofauti kabisa na wengine. Mimi naomba ninapotaja bei hapa, nenda kwenye yadi nyingine yoyote, nenda kafanye research, nenda kaulizie bei, utakuja kuniambia.
Huwezi kupata. Labda kwa mfano Harrier new model bosi wana Harrier hii.
Harrier new model mpaka milioni 27 tunauza.
Okay. Hii wanaita matako yani mpaka milioni 27. Sasa wewe unapigwa huko, si uje uchukue gari hapa Akio Motors wewe. Tukupe nini? IST ya mwaka 2003, 2004 mpaka na 5 hapa.
Ndio hizo ambazo ni kuanzia 15,500,000.
Wanapata kwa milioni 15 na laki tano.
Ndio.
Basi sasa hivi sasa sijui foleni itakuwa haishikiki sasa.
Lakini pia tuna ofa kibao, kila unapochukua gari kwetu lazima utapata fire, utapata triangle, utapata na mafuta ya 100,000.
Wanapata ofa gani hapa kwenye ofa? Watanzania wapenda ofa. Hebu tuambie vizuri kwenye ofa.
Ofa ya 100,000 ya mafuta.
Ofa ya 100,000 mafuta.
Moja kwa moja tunakupeleka Shell.
Sasa mfano mtu kaja kanunua IST. Milioni ngapi umesema IST?
15,500,000.
Milioni 15 na laki tano IST. Hapo hapo unapewa na 100,000 ya mafuta. Unapewa na nini umesema fire extinguisher?
Fire extinguisher, triangle na kila kitu kipo.
Upewe nini sasa? Si ulikuwa unatafuta gari wewe?
Bwana, Akio Motors ni kwamba kila Mtanzania atimize ndoto yake na Akio Motors.
Sawa.
Na tunapatikana mikoa yote na tuna madereva kabisa ambao ni wazoefu. Kwa hiyo hata kama ukiwa mkoa wa mbali usiogope, chukua gari ya Akio Motors utaletewa mpaka ulipo.
Kwa mtu akiwa Kigoma ataipata.
Ataipata.
Mtu akiwa wapi, mkoa gani huu mbali huu wanasema wapi wapi? Bukoba.
Anapata vizuri sana. Hata Sumbawanga kule zinaenda.
Sumbawanga wapi bwana? Sawa. Basi jamani, tunaweza tukawakaribisha kwa wenye maswali labda mtuulize.
Sasa Steve umetambulishwa kama
Mimi ni balozi wa Akio Motors na utakwenda mikoa yote ni kuhakikisha sasa hivi ndugu yangu, hata wewe tutazungumza, nimeona una gari, tutazungumza vizuri. Mimi ni balozi wa Akio Motors. Ndio. Mwingine
vizuri sana. Mara mwisho tuliona picha na video kwenye mitandao zikiwa zinaonyesha dada akiwa anatangaza magari yanauza kwa bei ya chini sana. Na mtafaruku ulikuwa mkubwa kwa makampuni mengine, kwa sababu ukiangalia makampuni ambayo yanajihusisha na uuzaji wa magari mengi sana hapa Dar es Salaam. Lakini system inaonekana anauza cheap mpaka mara mwisho akitaja milioni 4 anauza gari mpaka milioni 4. Na shauku ikawa kubwa. Leo hii tunaona unataja milioni 2 Tofauti na ile
Hiyo sasa hizi bei ambazo nazitaja ni used ya Japani. Lakini bado bei zetu ni zile zile kwa sababu tuna wateja wengi sana Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Na tumefanya vizuri hata kanda ya Ziwa. Bei zile za kuanzia milioni 4,500,000, usisite kututafuta Akio Motors. Bado tunazo gari na ni gari ambazo zilizotumika vizuri, zikatunzwa. Kwa hiyo hizo kuna, ndio maana tupo kwa ajili ya kila mmoja, maisha ya kati, ya juu na hivyo. Kwa sababu hapa tuna gari mpaka ya milioni 60, tuna gari hata zaidi ya milioni 60 hapa. Lakini pia hizo za used hizi za kwetu tunachukua kwa sababu kuna watu wanakuja wanavunja. Yaani wewe una gari yako umekaa nayo umeichoka, si kwamba ni mbovu, ila unataka kuchukua gari mpya. Sasa unakuja tunathaminisha gari yako, alafu tunakupa gari mpya. Kwa hiyo sasa ile ulioiacha basi ndio tunampa mwingine kwa bei nzuri.
Sasa ila lakini hapo sasa kwenye gari ambayo asije akatuletea gari ambayo ina miaka miwili haitoki nyumbani ishachoka na
Hiyo hapana, ni gari ambayo inatumika ndio tunachukua.
Hatutaki kuja kumpiga.
Lakini pia tuna mafundi wa kuhakiki, hatuchukui gari kwamba tu alimradi tumechukua.
Lengo
Steve, wachekeshaji wenzio ambao unatamani nao waje kununua magari hapa Akio Motors ambao wamiliki magari. Tutajie kwanza ni akina nani?
nawajua, nitawaambia. Na wengine nishawafuata DM ambao hawana magari. Nawafahamu, washaniambia tu Steve, wengine nishawaambia mchongo kabisa kabla ya kuja hapa. Kwa hiyo lengo kila msanii, kila mwananchi awe na gari. Sawa? Na kwa bei
Mimi nikutajie Leonardo ana gari?
Leonardo utaona atachukua tu hapa Akio Motors.
Ana gari Leonardo?
Hana kwa sasa hivi.
Ana gari.
Ndalo anayo, lakini nimezungumza naye inabidi tumbadilishie sasa. Kwa staili hii ya magari ya bei ndogo namna hii inabidi tumbadilishie akae kidogo juu. Mimi ndugu yako tunajua nimetangaza juzi juzi ile Prado inatoka hapa Akio Motors.
Inabadilika sasa kwenye IST tunahamia kwenye Prado.
Ni mwenzake na ile pale nyeusi pale kama unaiona.
Milioni ngapi hiyo Prado?
Kwa tajiri nilivyozungumza naye kwa haraka haraka, ngoja nitakapoiweka barabarani kabisa ndio nitasema sasa nimenunua shilingi ngapi na nitaonyesha kila kitu, sawa?
IST umesema unauza
Letu sisi ni kumfikia kila mtu. Unajua kila mtu ana faida zile anazoziangalia. Sisi tunachukua faida kidogo, lakini tuwe na mzunguko mrefu.
Na kwa nini mmeamua kumtumia Steve Mweusi? Umeona nini kwa Steve Mweusi?
Steve Mweusi ni kijana mchapakazi kabisa.
Ni mtu Mbengo ne Mbengo ndugu yangu, kwa nini wameamua kunichukua mimi? Ni mimi. Wamenichukua mimi niwasilishe hili jambo. Watu waamini. Yeah.
Madam, mchongo ulikuwaje kwenda kumtafuta Steve Mweusi kushirikiana naye kuweza kutangaza magari yako na bei zako zinaonekana ni ambazo zinamgusa kila mtu anaweza akapata gari yake?
Mchongo ni kwamba Steve ni mtu ambaye pia tumefanya naye biashara, na kama anavyosema Steve, nadhani hivi karibuni tu mtamuona na anavimba na ndinga yake. Kwa hiyo alinitafuta akawa amekuja kuchukua gari. Kwa hiyo nikamwona ni kijana ambaye anapambana. Unajua wewe unatoka chini unapanda juu. Kwa hiyo nikaona anapambana, kwa hiyo pia atakuwa ushawishi kwa vijana wengine.
Kwa hiyo unahisi kwamba Steve ni balozi bora kwenye kampuni yako?
Na balozi bora kabisa.
Yeah, na nitakuwa comedian wa kwanza kutembelea Prado. Yaani kwenye foleni unakutana unajua ni mbunge kufungua hivi positive.
Steve, juzi kati kuna kijiwe nilikuwepo, comedians wenzio sasa wakawa wanatambiana kwamba kukutana na Diamond, kupiga naye picha, kupiga naye story. Akasema Steve bwana tuwe kumuona. Steve labda naye anatamani siku moja kukutana na Diamond, labda kuna jambo la kumueleza, labda kuzungumza naye.
Sasa nahisi sijawahi kukutana na Diamond. Ananifahamu na mimi namfahamu vizuri. Ile juzi alipokuwa Baba Levo kuna vitu fulani tu hapa na pale nilikuwa nazungumza na bosi. Sasa siwezi kuacha masuala ya maokoto na nikaonane na blaza bila issue yoyote, sio kweli. Ya, lakini tunaongea naye tu ni blaza, anatupanga tu kwamba wadogo zangu tunaona sasa hivi ana comment nini, katufollow karibu wote. Anatupanga kabisa kwamba wadogo zangu fanyeni hivi na hivi na hivi. Kutoboa sio lazima mseme mtu na nini, nyewe pambaneni. Kwa hiyo tunakaza ili tuweze kuwa sawa.
Okay.
Ya.
Wale ambao walikuwa wameshaanza kudisi sasa ile Leonardo na Ndaro ni washikaji zako sana, wadogo zako pia. Kwamba ni flower linaweza likatengenezwa kwa staili ile ya kuwashindanisha. Nadhani kuna mafanikio yote ambayo anaweza akayapata kuendelea kupambana akiwa Ndaro na Leonardo kwa chana comedians wengine ukiwa kama kaka.
Au emu acha. Sawa. Au achana na wale vijana, wanadamu bado ya moto. Sasa hizi kwanza tuzungumzie issue ya magari. Hilo tutaliongelea baadaye, usijali. Sawa. Tuzungumzie saizi mchongo mzima wa Akio Motors. Itakuwa vyema zaidi. Ndio.
Labda unawaambia nini wasanii ambao wamiliki magari, na kama hivi unaona Akio Motors inaonekana kwamba bei zao ni nafuu zaidi na unaweza kupata gari kwa kulipia 50%. Wewe kama msanii, ushawishi wako ni upi kama balozi wa Akio Motors na ni msanii ambao unaweza kuzungumza na wasanii wengine ambao hawana magari?
Kwanza wasanii wenzangu wa comedian na wengine wa mziki wana vichenchechenche walivyojichanga wanavyo ndani, na sasa hivi kama unavyoona watu wanafanya matangazo sehemu nyingi nyingi tofauti tofauti. Wengine huu mchongo haujawafikia. Watu wanatamani, mtu anatamani kumiliki gari, hataki kuanza na ile gari ndogo, anaona hela alionayo ni bora aichange change. Sasa kama imetokea issue kama hii ya Akio Motors, sawa, ya magari bei ndogo namna hii, utawaona soon tu. Sasa hivi utaona karibu kila mtu ana gari. Kwa staili hii wengi wanatamani kuwa nayo, ni wengi sana. Mimi nazungumza nao, tunapiga nao story. Lazima uanze chini afu utapanda. Sasa mimi nilikuwa na ST na mpaka sasa hivi ndio ninakuja nayo, si ile pale. Lakini baada ya wiki mbili wiki tatu na Prado. Lakini wakumbuka kwamba sijaanza na Prado moja kwa moja, nimeanza na ndogo ndio nafuata kubwa. Bosi hapa atatuwezesha wengi. Ya, kwa namna hii magari kama yanauzwa bei hii basi itakuwa fresh, kila mtu atakuwa nalo. Ya, kuna mwingine
Mfumo wa ulipaji labda kidogo kidogo au hapo hapo unamaliza hela zote, labda
Nini?
mfumo wa ulipaji ili mteja anakuja kununua gari.
Kama una kiwango kidogo, kwa mfano kama vijana mnapata, kuna mtu mwingine anapata pesa lakini hawezi kuimanage, yani akaiweka yote ikafika milioni 20. Bwana, mimi nina milioni 10 hii hapa, baada ya muda nitakuwa nimekamilisha. Ukipata milioni 2 leta milioni ngapi ngapi, mwisho wa siku unakuja na slip, unakuja unachukua gari yako hapa Akio Motors.
Unaaminisha vipi wateja, kwa sababu kuna baadhi yao walishawahi kutapeliwa?
Mimi nadhani hata location ipo, lakini pia tuna mikataba ya kisheria kabisa ambayo tunafunga na mteja. Kwa hiyo kila anapo deposit tunawekeana sahihi, kunakuwa na mashahidi wake na upande wetu, kwa hiyo hilo wala halina shaka.
kwa faida, najua kuna wengine bado wanajiuliza, umetaja kwa haraka haraka magari ni mengi bosi, unaweza ukanitajia ni kwamba gari fulani, kwa sababu najua point kubwa wanayoisubiri hapo, washajua kwamba unaweza ukaja na pesa nusu, ukalipia kidogo kidogo ukapata gari, lakini kwa kitu ambacho nawajua Tanzania wanachokifikiria, mtu atauliza au tutawapiga picha yote tuonyeshe kwenye video pale, si ndio?
Sisi hata kwenye nani yetu page
Okay. Wengine tutaonyesha page yetu, na pia au labda unaweza kutufollow Akio Motors, utapata bei zote na mtiririko wote, kila kitu kiko wazi.
Akio underscore Motors.
Yeah. Sawa, asanteni sana.